Mchezo huu wa leo mmeruhusu mabao kulinganisha na mchezo uliopita ambao ilikuwa ni 0-0. Wapi mlikwama hii leo?
Yeah. Kwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba nadhani siku zote nasema unapokuwa unacheza na timu nzuri ambayo imefanya usajili mzuri, ukifanya mistake watakuadhibu. Na ndio kosa ambalo tumelifanya kwa vijana wangu, nadhani umeweza kuona goals ambazo tumeziruhusu, tumefanya mistake wameweza kutuadhibu. Hakuna kingine.
Baada ya kutoka sare katika mchezo dhidi ya Singida, leo hii mmeanza tena kufungwa kwa goli 3-1 dhidi ya Azam, na bado mna michezo mingine mbele kabisa ambayo mnacheza ugenini. Pengine hii inakupa angalizo gani kuelekea michezo inayofuata ili kuepusha kucheza michezo ya playoff katika msimu huu?
Mimi nasema swala la playoff alipo. Swala la playoff tusiliongelee hivi sasa. Si kawaida yangu za playoff. Kwa labda pengine kama unifahamu vizuri. Si kawaida yangu za playoff. Kama Prison iko za playoff, sio msimu wa za playoff. So kikubwa ni kwamba tumeshapoteza mchezo kama nilivyosema, ligi ni ngumu, ratiba ni ngumu. Kutokana na mechi ambazo tumezianza. Tumeanza hapa leo, tunakwenda tena, tumeanza leo na kwenda kukutana na Kitayosa, tunakwenda kukutana na Simba nyumbani. Tuna mechi nne ngumu. Kama tunaenda kujipanga tuhakikishe kwamba mechi hizi nne ngumu tufanye vizuri, tuhakikishe kwamba tunapata alama.
Baba Isaya, mechi mbili, goli moja na goli lenyewe mmelipata dakika za jioni kweli kweli. Hii inatoa funzo gani kwa katika hasa hasa katika safu ya ushambuliaji ya timu yako?
Ya safu ya ushambuliaji si kwamba kama unavyoona kwamba nimemaliza. Hapa na attackers wangu kama watatu hawajacheza kwa sababu ya vibali. Kuna Mkameruni, kuna mwingine Mkongomani tumewasajili. Bado ni vitu vidogo vidogo, tunaamini kwenda kwenye mechi zinazofuata watacheza. Labda kwa sababu vibali vijakamilika leo ndio ukuwaona. Unaona maana sio kama nimewatumia ni wale ambao ni Jeremia na Bangula. Yeah.
Kocha, ligi ndo kwanza imeanza. Tayari mshacheza michezo miwili, mmoja mmetoa sare na nyingine mmefungwa. Pengine michezo 28 inayofuata, nini ambacho unaenda kukifanya kuhakikisha unakaa kwenye nafasi nzuri?
Kukifanya kujipanga it means kwamba tunaenda yale makosa ambayo wanafanya vijana wangu yasijirudie. Hakuna kingine.
Mwalimu, mchezo kiujumla, namna ulivyoanza timu yako ilionekana kucheza chini zaidi, tofauti na dakika za mwisho ambavyo mlikuwa mlijitahidi kushambulia na kuzalisha goli moja la kufutia machozi. Nini kilikuwa athari kwako mpaka kiasi cha timu karibu kipindi cha kwanza chote, kipindi cha pili mwanzoni ikawa inacheza chini, kushindwa kufungua kwa Azam FC?
Shida ilikuwa ni nadhani kuna kitu wazungu wanaita tactical discipline. Bila kuwa nidhamu ya mchezo huwezi kuperform. Na hata mwanzo tulipoanza kama ulivyosema tumekuwa tunakabia kwa chini kwa sababu hawakuweza kuelewa maelekezo ambavyo tumepeana yale maelekezo jinsi gani ya kuanza kufanya marking. So tumekuja kukabia chini, it means kwamba tumwaruhusu wale jamaa wacheze kiasi kwamba wakatawala mchezo. Ni kitu kosa ambalo tumelifanya, lakini nadhani second half kidogo imefanyika pia, lakini angalau ndio tujaribu kupush tukaja kuingia bazaza nyingine.
Mlinzi wako Abraham alikuwa anasafa sana kumlinda Jibril Sila kwa maana upande wako wa kushoto, lakini haukuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya mabadiliko, aidha ya kumbadilisha kuingia mwingine ama pengine kutafuta njia mbadala ili kuona Jibril Sila hatawali kwenye eneo lile. Nini ambacho kilikuwa kama kocha unakitazama kiufundi ambacho kingekuwa na faida kwa Tanzania Prison?
Kikubwa alijaribu kucheza kama timu Azam akajaribu kutaka kutufungua upande wa kwenye flanks, na niliwaambia kwamba kwenye flanks tusiruhusu wacheze, lakini kwa sababu najua kama nilivyokuambia lazima kikati wapush wachezaji wetu wasitue ni hapa na pale ili tuweze kuziba zile njia. Basi tumeruhusu zile njia, ndio pia tumeweza kutukosi goals ambazo umeziona tumefungwa.
Bwana, shukrani sana Baba Isaya.
Asanteni sana.